KASACO TV, we make it happen.
Hatua mikwaju ya penalti bwana, ni mikwaju ya penalti na anayeanza kwenda kumwadhibu mwenzie ni timu ya Beye. Na mpira upo mikononi mwa Jonathan Mbirizi, ndiye anakwenda kujipanga uso kwa uso na Juma Mandela nambari 16, huku Mbirizi Jonathan akiwa ni namba 2. Umati ni mwingi kweli kweli, watu wanataka kuona nini? Hatutaki kuandikia mate. Mimi ni Chaze. Haya, Jonathan, 1 2 3. John ameshuhudia tu hawana maneno mengi hawa. Jonathan Mbirizi, Jonathan Mbelechi. Mbelechi tena ni dawa hiyo ya kiasili. Amempa doze, mwambia dogo tulia. Tulia, dawa ikuingie vizuri sana. Amekwenda si mwingine. Young Boys wamemwenua mchezaji shupavu kweli kweli, nambari 5, si mwingine Senga Mwemvi anaudundisha mpira ule pale, na Samuel Joseph amesimama golini pale, golikipa wa Beye. Kuna timu nyingine watakaki kumuona huyu dogo, kuna vitu ashawahi kuvifanya huyu. Haya, Senga uso kwa uso na Samueli. Senga nini? Senga kule kule upande ule ule. Nani aliwaeleza sisi tunabatisha? Tunajua tunachokuja kukifanya hapa. Sisi ndio Young Boys bwana. Ukiona nyingine ni fake hiyo, ni copyright. Senga amemtuliza Jazba Joseph Samuel. Shika za watu wengine sio ya kwangu mimi Senga. Haya, moja moja hiyo. Ngoja na mimi niwe na chola hapa, isije nikaibiwa. Haya. Bei. Abei wa pili anakwenda kuchonga mpira ule pale, si mwingine nambari 11 ya Jua Echochi. Ya Jua. 1 2 3 ya Jua. Anatishia. Ya Jua pale pale kwenye mshono. Tulia. Tulia. Hawa ndio nyuki wa Tabora. Sio nyuki wa Tabora, ni nyuki wa kambini. Abeye. Abeye. Vijana wa Tupac, vijana wa Mamale wanasema kila kitu leo lazima kiende vizuri. Amesimama shambuliaji mwingine namba 8 Kasimu Ndume Pascal amekwenda kujipanga kumwadhibu nani? Samuel Joseph. Pascal Akimu Akio peleka mtu kushoto, mpira umekwenda kulia. We hizi hapa sio za karne hii, hizi sio za ulimwengu huu. Zoea za wale wengine, ya kwangu bwana. Unaweza ukateuka nyonga huku familia na kutegemea, wachezaji watakuachilia tu pale, unakuwa mzigo kwa familia. Napopiga mimi huwa na nidhamu kwa kuruka, usio unaendaenda kwa kukalili eti kwamba wa kwanza alipiga pale, ngoja na mimi niende huku. Sina taratibu kama hizo. Itifaki inazingatiwa hapa. Abey amesimamisha mtu mwingine namba 4, amejipanga pale wa Abey. Mfariji Bwimana. Mfariji Bwimana gonga hatua 2 3 hizo nyuma. Mfariji namna gani? Fariji! Toa mpira ule pale. Hey, hey. Amebaki chini tu anakodoa macho. Amina anachokiona. Wewe. Wewe Mfariji wewe. Samueli. Samueli. Young Boys wamesimama. Samuel Joseph anaweka kidole kimoja juu. Mimi ndiye Samueli, mwingine ni photocopy. Niliwaeleza mimi.
Abeye kwa watu wengine, Abeye kwa timu nyingine, sio kwa Young Boys. Anakuja ehehe. Ukishindwa penalti bwana, maumivu anayoyapata pale uyasikie kwa kichwa, uyasikie kwa mwenzio, uyasikie kwa analia Samuel. Haya, amesimama pale Tielo, ni zamu yake sasa. Tielo anavimba kama mwenzie Chifu Kiumbe. Tielo! Hehe! Mende imedondosha kabati. Young Boys pamechangamka. Young Boys furaha walionayo kwa sasa hivi. Hey, asikwambie mtu. Abe wanajiuliza vipi yule jamaa katudanganya au vipi? Mbona hatujazoea hichi kikombe sisi? Jaribu kubadili hicho kikombe jamani. Haya bwana. Penalti hizo. Amesimama kinda mwingine Albert Ejide Wabeye na Samuel Joseph anadunda dunda pale golini kwenye line goal ile. Ejide Albert, 1 2 3, Ejide anaangalia 1 2 3, Ejide funga mdomo, unaambiwa kamdomo kamdomo kamdomo. Haya bwana, aha, wanne wa Beye huyo wamekosa moja ya tatu tayari zimetikisa nyavu, na huku wanne wa timu ya Young Boys anakwenda kugonga Ebuela mwenye Ebuela, golikipa anadunda pale Mandela, si mwingine ni Samuel. Cheza ndani. Hey. Young Boys wametakata kweli kweli. Alikuwa ni Mandela ndiye ambaye aliokoa penalty ile, goalkeeper wa timu wa Young Boys. Na aliyeadhibiwa vikali ilikuwa Samuel Joseph. Mandela huyu mtoto ni hatari kweli kweli. Hey. Abeye wanabaki wanalala tu, wanakodoa macho. Niliwaeleza mimi, subiri tuone. Amesimama nani? Ese. Ese. Game over. Mchezo umeisha. Mchezo umeisha. Young Boys, Young Boys kwa mara nyingine tena kwenye uwanja wao wanazidi kutakata, wanazidi kutendea vema uwanja wao, wanazidi kubariki uwanja wao. Young Boys wamekata tiketi kuendelea na mashindano, wamekata tiketi kuendelea na nne bora. Young Boys kazi waliotumwa wameimaliza. Young Boys ni furaha tele. Misimu miwili timu ya Beye hajawahi kuondolewa kwenye mikwaju ya penalty, na leo kibao kile kile kimewageukia, fimbo ile ile walozoea kutia pana nayo leo imekula kwao. Leo wanatandikwa, leo wanarudi vichwa chini. Young Boys moja kwa moja turudi studio. Shangwe na nderemo ni nyingi, watu wamefurahi kweli kweli, watu wamechizika kweli kweli. Ujumbe unapelekwa, tumekata tiketi. Timu pinzani zitakazokuja, kazi mujiandae. Chazi Msambi Lengelela, hii ni Kasako, na mchezo ulikuwa mgumu sana huu, mchezo ulikuwa ni mtamu sana. Young Boys ilikuwa ikipepetana na timu ya Abeye, na tayari Abeye wanarudi vichwa chini bila kuamini kweli kweli. Miaka nenda miaka rudi, walikuwa bado hawajatolewa kwenye mikwaju ya penalty, lakini hehe, haya, bye bye.
Kasaco TV, we make it happen.